Lakini wale ambao wataweza kwenda uwanjani, basi sisi tunaamini yule mtu wa 12 au mchezaji wa 12 ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kutumia vipawa vyetu, kwa kutumia uwezo wetu wote, iwe ni social media, iwe kwa kuzungumza, iwe kwa jirani, basi tuwatake Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kuanzia siku ya Jumapili, mechi ya kwanza ya Tanzania ikicheza na the Giants Nigeria. Tuujaze ule uwanja ili vijana wetu waweze kushinda na kuweza kuendelea. Lakini la pili, nilitaka pia tufanye juu chini kuwaelewesha Watanzania, lakini pia na wachezaji wetu wajue kwamba mashindano haya yanafanyika Tanzania na yatakuwa covered na sisi. SuperSport itakava mashindano haya yote kwenye kingamuzi chetu cha DSTV. Maana yake nini? SuperSport wakifanya coverage hii, ina maana mashindano haya yanaonekana Afrika nzima na dunia nzima. So this is the platform. Ni platform kwa maana ya kwamba wachezaji wetu lazima wajue wana opportunity ya kuweza kuonekana na vilabu vikubwa duniani. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kununuliwa na timu kubwa.
Nikiwa kijana duniani nilikuwa naonekana Tanzania tu hapa, kwa sababu hata wakati nilionekana duniani nilikuwa tayari nishafika miaka 29, 30, tena biashara ishaisha. Yani kama mchezaji, kama biashara ya nyanya, kuna kipindi ukifika tena basi inakuwa masalo, huwezi kunani. Kwa hiyo wenyewe wanadhani wamepata nafasi nzuri ya kuonekana akiwa bado kijana na nguvu, ambao timu nyingi zinapenda kijana ambaye ataendelezwa, sio ambaye kama wako chini ya miaka 17, watu wana imani baada ya miaka miwili itakuwa ni bidhaa ya ghali kabisa, kwa sababu mchezaji ni bidhaa na klabu ndio inampeleka sokoni. Na maana kwa wachezaji wa timu ya taifa wamepata fursa, soko lao kubwa lipo linatazamwa kwa kutumia DSTV. Kwa hivyo ni bidhaa imeenda imepandishwa thamani, mimi naona, kwa sababu wako vijana wengi wanacheza, lakini thamani ya bidhaa yao haikupandishwa kama ambavyo hao wanaenda kupandishwa tarehe 14. Kwa hiyo mimi kwa vijana niwahusie wale malengo yao binafsi. Sasa walikuwa wanatamani, kwa sababu kila unayemuuliza atakwambia atakwenda kucheza Ulaya. Sasa nafasi DSTV imemwekea nafasi ya kuonekana huko Ulaya, na pia watakuja mawakala wengi. Kwa hivyo kabla ya malengo ya timu, kwanza aangalie malengo yake binafsi, anawezaje kuyatekeleza, kwa sababu kadri unavyotekeleza malengo yako binafsi na timu ndio inapata faida.
Nachokiona tu ni fursa ya pekee, kwa sababu wanakuja wageni, na maanisha kutakuwa na hela hapo, kutakuwa na dola, kutakuwa na machalio na nunua mavitu. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mzuri wa fursa za kuonekana. Lakini pia kwa namna ya pekee najua kabisa tutatakiwa kuonesha soka la aina yake. Kwa hiyo na sisi ambao tuko huku nje tutajitokeza, simama basi, tutakuwepo kwa pamoja kwa ajili ya kuhamasisha kabisa watu wafike uwanjani washangilie hela. Yaani sisi tutajitoa. Kama watu watahitaji, kama golikipa ataona kama hatoshi pale, ni yani sisi tutakuwepo pale, tutazuia mpira nini, hamna noma. Sisi tutajitoa hela yote.
Basi sisi kama taifa, sisi kama vijana na sisi kama wananchi wa Tanzania tuendelee kuwapa support timu yetu, tujitokeze uwanjani. And of course kwa wale ambao watashindwa kufika katika uwanja wa Taifa, tuna kampeni yetu mpya ambayo inaitwa DStv Mobile, ambapo wanaweza kupata kifurushi cha compact kwa shilingi 99,000 tu za Kitanzania, wakaangalia mechi zetu kwa HD kabisa na burudani nyingine.
Hii ni fursa ya kipekee sana kuwashangilia vijana wetu wanaoenda kuanza michuano yao Jumapili. Tuungane pamoja, tuwe na umoja, tushikamane, tuwashangilie, tujidai, kwa sababu kwa namna yoyote tunaenda kushinda.